Karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za KTN leo. Zaidi ya familia 3,000 zimeachwa bila makao huku makumi ya wanyamapori wakilazimika kutoroka mbugani baada ya ziwa Naivasha kufurika. Hali hii inachangia kwa kiasi kikubwa migogoro ya binadamu na wanyamapori huku wanafunzi wengi wakikosa kwenda shuleni katika eneo hilo wakihofia kuvamiwa na viboko. Vera Mura na kina cha taarifa hiyo.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika eneo la Naivasha kwa sasa. Kwa muda wa miezi miwili iliyopita, wakazi wa maeneo ya Farmlands, Kihoto, Marula, North Lake na Oserian wameathirika pakubwa.
Sababu hata kupita ni maji, umbu ndio hiyo, njaa ndio hiyo. Sisi tuna masuri, tunateseka kabisa.
Mwakilishi wadi wa eneo hilo Alex Mbugu amesema zaidi ya familia 3,000 zimeathirika huku watu 15,000 wakikosa makao kufuatia kufurika kwa ziwa Naivasha.
Tuambia watu wahame, wahame waende wapi? Ilhali wewe ndio uliwapatia title deed, mtu amewekeza hapo, mtu ameweka pesa yake yote, mtu amezeeka, unataka huyo mwananchi ende wapi? Na akijenga, approvals zote zilikuwa zinakuwa approved by the previous government.
Wakazi wa eneo hilo wanasema viboko wamekuwa tishio kwa maisha ya watoto wao, huku baadhi ya vyoo vikiwa vimezama majini na kuongeza hofu ya mlipuko wa kipindupindu.
Choo wamejaa maji, maji ya kukunywa wananunua.
Na hapa by mwendo wa saa 12 manyati siko hapo, viboko siko hapa. Hata ukitoka unafika pale unapitia kwa viboko.
Kwa mujibu wa wakazi, mafuriko haya yamelemaza shughuli za biashara na wengi wamesalia bila njia za kujikimu katika kipindi hiki kigumu.
Na ukitafuta bila unaweza ama uenda kwengine, nyumba ya 2,000 sahii ni 4,000 na deposit 4,000 na ni single na pengine ikutosi.
Wakati huo huo, zaidi ya familia 32 huko Teso Kaskazini zililazimika kulala usiku kwenye baridi baada ya mvua kubwa na upepo mkali kusababisha uharibifu huko Amagoro na kuharibu nyumba, mali na mazao ya thamana ya mamilioni ya fedha.
Malaba North Ward. Mvua ilikuja imevunja manyumba za watu, chakula zimeharibika, watu wanahangaika like 35 households.
Iliweza kung'oa miti, ikaangukia juu ya nyumba, ikanibomolea jikoni. Kwa saizi naona hii maisha kama mvua itaendelea hivi, maisha ya watu iko hatarini.
Mawe ikaingia tu ndani katunyesha. Hata mimi saizi mama sijisikii mwili mzuri, ilinipiga piga kichwa sana. Mwili najisikia tu malaria tu iko ndani yangu. Imenyesha mvua mingi, imeniharibu miti, nyumba ya mtoto wangu paa imeng'olewa. Tukatafuta usiku tukashindwa, sasa hiyo mabati imepelekwa wapi?
Vera Mora, KTN.